Na tukitoka Kwale twende kaunti ya Uasin Gishu ambapo mzozo unanukia baina ya wanafunzi wa usimamizi wa chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret.
Naamini kutokana na kuwa chuo hicho kinakaribia kuandaa sherehe za mahafala ili hali majina ya baadhi ya wanafunzi wanaostahili kufuzu hayajasajiliwa.
John Wanyama sasa tunaungana naye moja kwa moja kutoka chuo hicho. John Wanyama, una yapi?
Naam, Lulu na Rashid, niko katika chuo hiki cha Moi, niko mojawapo ya afisi hapa katika chuo hiki, na ni kweli vile mlivyosema, wanafunzi wanalalama kwamba huenda hawatafuzu wakati huu imesalia tu wiki moja, na wanasema kwamba wamekaa katika chuo hiki muda mrefu, muda wa miaka 6, lakini walifaa wakae hapa pengine miaka 4 tu. Wanasema wakichelewa kufuzu tena, basi wao watachelewa kwenda huko nje kufanya shughuli zao. Wazazi wao wameshindwa pia kulipa karo na pesa ya mahitaji ya wao kuendelea kuishi katika chuo hiki. Lakini nina bahati tuzungumze na afisa wa uhusiano mwema Patricia Cherambos, ambaye tungependa kujua ni kwa nini wanafunzi hawa wamefungiwa nje. Wanafunzi tumearifiwa kwamba takriban 500 hawataweza kufuzu. Tatizo liko wapi?
Asante sana. Kwanza, allow me to speak in English. Tunashukuru kwamba we're having the graduation that is coming up next week on 22nd. Na we must first appreciate our parents, our teachers, our lecturers and wanafunzi ambao watagraduate, tuna congratulate. The next thing we'd like to say is that we have over 2,800 students who are graduating. We have a few cases. Kuna wenye they didn't pay fees in time, there are those who did not clear, do supplementary exams. So those are the ones who are missing out. But we wish to establish that the number is very little. The few students are from the School of Education. So those are the students who are missing out on the graduation. But the rest, 2,800 will be graduating next week, Thursday. Yes.
Na pengine mliwaarifu mapema kwamba hawatafuzu ama mliwaarifu tu kama imesalia wiki moja, na kwani wanasema wamekaa hapa muda mrefu?
Okay, kuna procedures. We have our procedures for Senate. We have our ISO procedures, and it mandates that we have to give 30 days before, graduation list must be out 30 days before graduation. Naturally, we put it on our website. We actually informed them that graduation is coming up, and they were aware as of 18th, and they had until 22nd to clear and follow procedure before they could actually graduate. So we followed our procedure, and the website is there to attest to that. Yes.
Na vile ilivyo sasa hawatafuzu.
Yes, hawatafuzu, they will not graduate as we speak. But there's the graduation that is coming up in December. We are planning another graduation. And what we would recommend for the students, what we would advise them is that they start planning early for this graduation that is coming up in December. They'll miss out, yes, but they will be able to graduate in the December graduation. Yes.
Naam, pia tuzungumze na daktari. Daktari, jina lako nani? Wewe unafanya nini katika chuo hiki? Kwa nini wanafunzi kila mara wanakosa kufuzu?
Asante sana ndugu yangu. Kwa majina naitwa Dr. Peter Ruto, Registrar, Administration Planning and Development. Na kwanza kabisa nashukuru kwa sababu hao wanafunzi ni wanafunzi wetu kama Moi University. We want to appreciate them. Further, jinsi mwenzangu alisema, tunashukuru wazazi wetu wote, sponsors, guardians, kwa kuwaleta hapa. Kwa jinsi vile umesema kwamba mbona wanafunzi wanalalama, ni kwamba kuna procedures ambaye ningehimiza hao wanafunzi wote wanaoendelea hata wale wamemaliza kwamba these procedures are very important starting from their schools to ensure that any supplementary, any fees arrears, they need to clear on times to allow them 30 days ample time, because university also needs to plan so that we have our quality exercise going on to assure the commitment of the university that the students graduating have accomplished the graduation as required.
Naam, asante sana. Naam, Lulu na Rashid, vile mmeweza kusikia kwa usimamizi wa chuo hiki, hali ilivyo ni kwamba wanafunzi hawa hawatafuzu tena, watangoja hadi Disemba pale ambapo watakuja pengine wajaribu bahati tena. Lakini wale ambao wanafunzi tulizungumza napo hapo awali wanasema kwamba wamekuwa wakijaribu kufuzu kutoka mwaka ule wa kwanza uliopita, mwaka jana na mwaka huu. Kwa hivyo ni matarajio yao kwamba waweze kupewa nafasi ili waweze kufuzu, kwani pesa za matumizi wengi wao wanatoka katika familia ambazo hawajiwezi, waweze kutoka huko nje angalau watafute maisha yao na kujikimu. Kwenu studio.